Kwa miaka kadhaa yameshuhudiwa mapambano yakiwa yanahamasisha ukuaji wa usawa hasa katika jamii ya kifugaji ambapo mtoto wa kike alionekana kukumbwa na changamoto nyingi. Lakini katika nyakati hizi tahadhari inaendelea kutolewa kwamba ingawa mapambano haya yanaonekana kuwa na mafanikio kwa watoto wa kike, lakini sasa jukumu hili linapaswa kuelekezwa pia kwa watoto wa kiume na wenyewe kupata fursa sawa hususan za kielimu. Hapa katika eneo la Ketumbeine wilayani Longido mkoani Arusha, wakati wa mkutano mkuu wa wanawake wa jamii ya kifugaji PWC, swala hili limeibuka.
Tumesomesha zaidi ya wasichana 1,500, lakini kitu kubwa zaidi leo unaona wazee wa Kimasai wakiuza mifugo kuwasomesha wasichana, na mimi nishukuru sana kwa sababu tumebadilisha mawazo.
Baada ya mafanikio makubwa ambayo nimeyaona Manda, lete mpango ambao sasa kila mama unanyanyuka na watoto wako wote wawili.
Ore paa tenkaraki nkumok sidan natadua, iyau embarakinoto ajo ore kila entomononi.
Kwa sababu tumewaacha, ndio wanakula miraa, ndio wanakula bangi, ndio wanakula mihadarati zote, ndio saizi ni kama mtoto mwenye amedharauliwa nyumbani, wengine ni mashoga kwa sababu ya kile yenye tumechukua msichana akakuwa kipaumbele, ule kijana hakuna mtu anamjali.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.